Wasanii waunde brand. Wasanii waunde brand, waache kulalisha kila pahali tu. Wasanii wakipita tu wamelalisha tu. Msanii amepiga picha tao mzima na anataka ajenge brand. Tao mzima amepiga na kila dancer wote tao anamjua.
Kila dancer.
Na anataka ajenge brand. Welcome.
Anataka kujulikana. Lazima uko na fans na mahaters.
Eti lazima ukuwe na Eti lazima wasanii wa ground haimaanishi ati sasa ati utembee na kila mtu.
Wasanii wa ground.
Usanii wa ground si ati kutembea.
So wanasema watu hawafai kutembea na kila mtu. Wafai kutembea one man.
Unafaa tu msanii ni kujibrand.
Kujibrand. Kujibrand aje? Ka utembei na watu sio wewe ujibrand.
Kujibrand aje? Welcome back into the YouTube channel. Here we go by the name Podcast
Maboyz Podcast siku zote. Hello.
Sasa manze, kama unataka kujua wasanii wa ground wanafaa kujibrand aje, watch this video until the
Until the end. Hello. Hello.
Usijali, ni mastimulant. Leo tutacheka sana lakini si mimi.
Abu kwanza juu
Ni mastimulant.
Leo juu uko high, leo abu ongea na the most high before tuongee about the brand.
Hai. Na most high. Most high mi huongea naye siku zote. Manze.
La siku hizi unakuanga mkadhono useme.
Mbaya. Siku hizi nakuwa na represent kote kote.
Abu tupeleke naye.
Kote kote. Sasa msanii anafaa anajibranda, anajua yeye ni msanii. Anaacha kutarget tu show kidogo kidogo tu wa West. Anaacha kutarget tu sana tu.
Achane na tu wa West.
We.
Afanye za international.
International. Hivyo ndo namaanisha sasa. Ajue msanii. Ona before.
Huku before upige international, dubu yako inafaa ikuwe imeenda viral. Unaona yenye hadi ma DJ wa Mayolo anachezesha.
Unajua anaweza kupata
Naona kama backbench sasa inachezeshwa hadi Mayolo.
Iko fiti, backbench inacheza Mayolo.
Ai. So hiyo ndo sasa hiyo ni kujibrand ama hiyo si kujibrand?
Lakini shida nini? Ni kujibrand.
Sasa hii point yako ya wasanii wafai kupiga mbota na watu wengi, hebu tupeleke into that.
Hiyo ni kujibrand.
Hapo ndo tulikuwa.
Hapo kwa Toxic mimi sina kupeleka into it. Saa hii Toxic. Saa hii wase wengi wanamfananisha na Scar.
Scar Mkadinali au kulipa rent sasa ukazimiwa stima.
Ai, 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 ai.
Magedha ni mbaya.
Nimedimiwa stima huko mwanzo.
Abu nunua token mzee.
Noma mzee.
Pigia mama. Mama unanga wa mama.
Noma mzee.
Pigia ule mama wako arunda kuza. Oh.
Noma mzee. Unaona venye sasa nilikuwa nimeanza kuongea ukweli hadi ikajua. Rada shaba.
Halo.
Rada
Halo.
Manze party sikate.
Disco matanga, disco matanga.
Hiyo party sikate.
Siku zote. Siku zote.
Eh,
Msijali, sisi tuko disco.
mimi nakwambia tuko disco matanga, msiworry.
Wekelea hiyo kama.
Nyinyi msije mkajali tuko wapi, sisi tuko.
Tuko lakini disco matanga.
Wekelea hiyo kama.
Tuko. Hiyo kamba kweli.
Acha tu.
Na nimekuwa moment of silence.
Ukiona buda na hebu ona.
Kwanza mimi nashangaa.
Inakuwa a moment of silence, alafu lights on.
Zinaungua nini?
Thank you to our light engineer. Amefanya mambo yake pale.
Kazi ingine
Lakini naona bado tumeachiwa disco matanga huku. Kunaweza katikiwa.
Inajua mwenyewe. Kwa nini inaona nikilala inazima.
Wasanii wa sanaa.
Kwaka.
Yaani wasanii hawataki kuambiwa ukweli leo.
Abu ambiwa ukweli.
Ndo maana unaona kuna mamegadho mingi.
Unajua siku hizi unaingilianga wasanii sana hadi na shangarada. Wamekosea sana.
Siko fiti hapo hiyo side ya
Mara watoe doba yenye masaa mbaya.
si unajua.
Mara kidogo kidogo
Kwanza hiyo doba si ili flop.
ili flop.
Hiyo doba ya Diamond na BNBN juu ya kierere yake.
Yeah, ili flop.
Hiyo doba ili flop. Hata ikuchapa venye ilikuwa inafaa kuchapa. Kwa imagine BN.
Akakuja kutembea kwa street na kuku.
Mtu
Wazungu wakidhania ni pets. Wazungu wakidhania ni pets.
Enyewe wase wengine.
Kumbe ni snack masaa ingine.
Mi hapo ndio nilijua akili ni nywele.
Kumbe ni snack masaa ingine.
Bana.
Unaenda hapo unakienda unakula kiuganga hapo.
Mbaya sana.
Ai. Unateremsha hapo na kisoda baridi hapo, kisprite na kiko.
Jo.
Na favorite yako na teki mbaya. Unaingia pale kwa kalokali.
Msanii Toxic na yeye amefanya kazi yake. Sasa nirudi kwake kidogo. Alafu nikuchukue kwa point venye wasanii wanafaa wajibrand. Na venye Toxic anafaa ajibrand saa hii.
Lakini huyo youthman ana trend this year.
Mbaya sana.
Ndani ya S class.
Huyo YouTube ana trend this year mbaya.
Ai.
Hii ni mwaka wake, saa hii ni time yake ya
Mbaya. Kutrend. Wacha shine.
si ku grind.
Kushine. Let him shine on the way.
Sasa acha Toxic ashine. Mmesikia? Sasa kitu anafaa jibrand kama msanii. Sound sasa tushajua sound ya.
Sound yake.
Sasa ni ajue venye anatengeneza beat zake.
Achange.
Juu already hata beat si zake.
Achange. Si ati ni zake.
Na beat ni moja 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 moja.
Thank you. Kumbe you get it. That's why. That's why I was recording.
So unaona beat ni moja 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 daily. Msanii Toxic unarudia beat moja. Hadi watu sasa watakuzoea na hiyo beat moja. Ukifanya hivyo next year,
Ai, tuta bana.
Toxic wewe ushasaulika.
Mtu kani ska, buda, huwa anashindanga hit after hit after hit.
Ati alafu sasa sahii mtu mwenye anafananisha Scar na Toxic labda ajui Bombo clat pussy wall.
Huyo ni bombo clat pussy wall made of fuck you.
Bana, tumia Mongolize.
Mongo life.
Alafu kitu ngine kwa sababu wewe unajuanga flow za Scar. Scar ni babu mzee.
Bana.
Juu ana trend.
Ako na piercing kwa pussy.
Shida ni venye bana, shida ni venye tu aliingia ati tunashare na tujui tunashare.
Na tujui tuna share.
Shida ni alienda akashikana na King Kaka.
Bana.
Ati amsign. Wangepiga tu doba aondokee. Unajua kupiga doba akaziwi.
But hiyo ni ukweli.
Juu yenyewe ni ule ni brand kubwa kumuli.
Hiyo ni ukweli. Kuliko.
Lakini si King Kaka alienda akajikalisha akaka. King Kaka ni nani sasa sahi?
Wa, nikaa nasikia njaa.
Kwa hii industry. Unasikia njaa. Kwani mimi ni bibi yako nikupikia hapo unakuja kuniambia?
Ah, endelea na wasanii, achana na mimi na njaa yangu.
Hatunasikia nini wewe? Wewe, mimi naambia sasa kitu wasanii wanafaa wafanye hapo hivyo nje ndo wajibrand.
Majibrand. Peleke nayo.
Wanafaa wajue sound yako. Sahii mtu kaa nilitumia example ya Toxic juu sahii ndiyo yako trending. Sahii anafaa ajue sound yake ni hiyo. Sasa ajue venye atatafuta producer mngori ampigie mabeats zake, si hizi za mneti.
Ama kaa hataki kuchange producer.
Unajua Toxic ako na zile beats zenye yani kila mtu ako naye.
Na kaa hataki kuchange producer, producer change beat.
Juu producer wake ni Kang'ethe.
Ushamwambia ukweli.
Producer wake ni Kang'ethe. Toxic ni mnoma kivyake, lakini producer ni Kang'ethe.
Ni Kang'ethe.
Hiyo nao ndio ukweli hivi 100%.
Asisikie vibaya. Wewe umemwambia ukweli.
Si kwa ubaya. Kwa sababu beat ni moja.
Bana jo.
Wewe una waste Toxic wewe.
Hata zote zinapiga hit.
Una waste Toxic.
Wewe una waste Toxic manze. Acha kijana run the street.
Anaimba kitu Wakadinali walikuwa wameanza kuimbisha.
Bana.
Alafu wakapotea.
Jo.
Wakaanza kuimba vitu zingine zingine, wengine hadi hatujui pale walienda.
Juu Toxic hata tukiangalia ngoma.
Lakini Suicide siku zote, hadi tukicompare Suicide na Toxic, Suicide siku zote.
Suicide bado ni mnoma.
Suicide siku zote.
Watu wanajua ziwa. Ziwa la damu hilo.
Bana.
Ah, ziwa anaroga. Watu wenye wanajua hivi mziki wasikie tu hivi ziwa.
Tumejua Kenya.
Kwanza Sorno Gangster. Ule mzee anaimba, mzee ana flow hadi unasikia kulikuwa na sini hii side.
Gunman Ratigan Puli Woski. Bas.
Lakini shida ya kina tukiongelea rappers, sasa unaona rappers kuchoma brand ni vitu kaa hizi ndogo ndogo, unapatikana ati umelewa tu hadi unalala.
Ati nilisikia manduru kwa neighbor. Ba. You stupid, you stupid fala.
Munga wanafanyanga vitu za ufala. Ki stupid fucking fucking.
Bana.
Hiyo ni ujinga.
Jibag na jag.
Hiyo ni kuchoma brand. Brand.
Jibag na jag. Hiyo doba inge trend, yes. But it went stupidity.
Alafu kitu kingine, wasanii wako ground, juu tulikuwa tunaongelea wasanii.
Sasa ilikuwa fiti.
Wasanii wako ground. Kaa we ni msanii uko ground personally, kaa mimi sahi siwezi toa ngoma na msanii ako chini yangu. Juu sasa tunaongezeana nini?
Ah, hiyo si fiti. Hapo sasa ndio ifai kuwa fiti. Unafaa una lift your brother.
Ndio hiyo
Unaona hadi wewe unataka kujoin in.
una lift.
Una lift your brother. Okay, wewe si ushafika.
Haujafika. Mimi nakwambia hiyo time ndo uko ground.
Haujafika aje? Ndio uko ground.
Ndo uko ground.
Ndio kwa umeanza ama?
Eti
Tuelewane kwanza.
ndio uko ground brother leo.
Ndio uko ground aje? Ndio kwa umeanza.
Wacha tu wase wajue hivi. Ukiwa msanii ukianza, target wasanii wabigi wabigi wakupatie au ndo watakupatia brand. Juu msanii mdogo atakuja kukupatia nini na hajulikani kaa wewe.
Sika kasabosi.
Ni wote Kasana, unaona Kasa yako na Street Vibe TV. Yeye shida ni kukulia wasanii wadogo. Kasa anapata do na wasanii alafu anacheza ujinga. Anataka mayutu apigane.
Ala, engineer.
Unaona kumbe ndiye alikuwa nini? Kasa anataka mayutu wapigane.
Kasadi hataki kusikia hiyo story. Kwani Kasa ndo landlord wako?
Wewe hujaona engineer venye anawaza hiyo topic.
Kasabos ndo landlord wako. Hataki kusikia hiyo story, anakata simu.
Engineer, ona.
Kasabos tusikatie sima.
Njoo tukiongea ukweli wenye unanyanyasa. Wenye unanyanyasa wasanii.
Bana.
Hufai kunyanyasa msanii. Kwanza msanii mwenye ako signed in. Unasikia kuna mtu amesign in wasanii watatu.
Ka kipawa.
Imagine msume. Kwanza kipao unajua inanyanyasanga msanii stupid.
Yeah, na hizi zote zinanyanyasa.
Wenyewe ni stupid. Stupid yeye hata
How? Hebu tupeleke into it. Wewe ni kama nikausha
stupid sasa yeye kaa ngoma zake zile. Hata yeye anajichochanga mbona yeye ni msanii kweli ama ni
not by offense. Wewe unasikia tu hiyo jina. Tulisema watu watafute nicknames ziko na adabu.
stupid.
Huo kitu wa stupid.
Hata tusiongelelee hiyo brand. Ndio maana hata hizo ni brand za kuchoma.
Hebu tuvuke.
Tuende tu brand za Toxic sasa ni brand ya maana.
Hatutaki disment.
Sasa yeye tumemwambia change beat nini? Hata apart from yes, tuachane na Toxic. Angalia Nyash.
Nyashinski.
Nyash unacheki vitu zake. Nikisema Nyash simaanishi mataku.
Bana jo. Unamaanisha Shinski.
Namaanisha Shinski.
Na si Shinski Nakamura.
Mambo zake design anafanya. Anatulia a clout chase. Sasa hiyo ndo usanii.
Bana. Akimbizani na
Msanii hafai ku clout chase. Kama wewe ni msanii na una clout chase. Pombo clat.
akimbizani na Little.
Pompo clat. Naweza kula maeda kwanza. Yaani hiyo si ati ni kuonea wasanii, kujibrand. Mimi nakwambia tu jibrand. Wasanii wako fiti. Kwanza mimi natambua venye wasanii wa Kenya bado wanako. Tafadhali engineer.
Wasanii wa Kenya ndio wanakataa hiyo story. Ai, cheki cheki, kuja utuongeleshe face to face ama tukuzimie stima.
Nitawaongelesha face to face.
Tunaona wakatiwa waya.
Jo,
Spika zetu zinazima, zinachoma waya za kwao.
ni sisi leo ndo Tunawaka sana.
Tunawaka sana.
Tunawaka.
Tuna glow.
Venye tunaambia wasanii ukweli.
Na tuiti glory.
Hebu ongezea kitu yenye unaweza ongezea wasanii.
Wasanii.
Wajue ma copyright nini, wajue sasa hizo ndo vitu Toxic anafaa ajue juu kila siku amegrind kwa beat ya wenyewe.
Wasanii wengine wache kuimba mistari si zao. Wanajijua.
Wasanii wengine pia kuimba kitu yenye si yako, hizo ni copyright zetu tunaongelelea.
Wanajing'ama. Bana. Wewe unaenda unasikia bana.
Distribute sasa, akidistribute ngoma ni ya wenyewe tena.
Wewe unaenda unasikia doba, wewe na kierere yako unaenda unaiweka. Kuwa na mindset yako na vision yako ya doba. Wewe usikuja hapa kutuandikia vitu tulisikia 6 years ago, alafu unakuja ku clean version. Kuja clean version hiyo doba tulisikia hadi before uimbe.
Bana.
So imba kitu common.
Jo.
Tumia akili ya shule, ama kaa si ya shule tumia akili ya street. Toka nje, piga ndira uone, ule mama mboga na kata pale mboga na venye mimi kwa nimemchinjia.
Jo.
Hiyo ni mistari na hadi hatujaendelea.
Bana, mtafute legacy.
Wewe.
Legacy ndo kitu yenye mnafaa mtafute kama wasanii.
Ogopa.
Unajua we ni msanii. Msanii nafaa kujieka aje? Nafaa kujieka hivi, njia zangu za usanii ni hizi.
Bana.
Hivi ndo nafaa kuvaa hivi. Nyinyi mko na chance ya kuvaa alafu mnatoka nje tu hivi hivi tu ni kama umevuta boza. Na hata kama boza ni nzuri, mnaanza kuharibia boza.
Alafu mnaimba doba za wenyewe.
Nyinyi mnajua venye tunakuwaga watu clean. Hebu angalia venye tuko watu clean na tuko ndani ya kiboza.
Ati piwa shash ndo tunaifunga, ati sukuma bei bei, ati ni safi kikioo. Unajiangalia kwa mira wewe, na si mira.
Chunga.
Chunga, unaweza fikisha mita.
Utagenya. Unacheki
Tukuje tukutoke.
bana. Sasa hiyo ndo design tu ya kujibrand tu kama msanii.
Bana.
Msanii ujue kucheza na sound yako, si lazima usound sijui nani, sijui unataka usound nani.
Sound yako.
Huwezi sound mtu mwingine.
Ati unataka kusound kaa Quavo.
You can do better you.
Wacha Quavo akuwe na sauti yake. Wewe kuwa na sauti yako.
You can do better you. Unaona?
Bana yo.
Kumpafu zako. Kumpafu zako nyang'au.